Tuone kwamba Watanzania wanakuwa shwari, wanabakia salama, wanakuwa na utulivu, hasa hasa siku ya kupiga kura. Pamoja na kuboresha mipango ile ya uchaguzi kutokana na uzoefu ambao tulikuwa nao kwa chaguzi nyingi zilizopita. Kwa hivyo tumepita, lakini mimi niwahakikishieni tu kwamba kwa mkoa wa Mtwara mipango ya uchaguzi mpaka muda huu imekamilika, iko vizuri, na imani mimi uchaguzi utaweza kupita, kufanyika bila ya changamoto zozote zile. Kwa ufupi, mkoa wa Mtwara uko vizuri na uko tayari kutekeleza jukumu lile la kitaifa la kuona uchaguzi huu tuliokuwepo mbele yetu unakwenda vizuri. Elimu inatolewa na itazidi kutolewa, na elimu hasa tunayoisisitiza kwa kipindi hichi kilichobakia ni ile kwamba mtu amekwisha kupiga kura basi arudi nyumbani akaendelee na shughuli zake nyingine za kiuchumi, shughuli za kujipatia kipato na shughuli nyingine ambazo alizokuwa nazo. Sisi tunaendelea kusisitiza sio vyema na hatutoruhusu ukweli, si mkoa wala sio jeshi la polisi, kuona mtu anapiga kura alafu anabakia katika kituo cha kupiga kura, kwa sababu hiyo ni moja inayosababisha kuondokana kwa utulivu katika maeneo ambayo ya kupiga kura. Na lengo
Kwamba kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana vya vifaa vyote vya kupigia kura kuwepo kituoni kwa wakati na kura kuanza kupigwa kwa wakati. Hayo ni matarajio tunayotegemea kwa watendaji na waliopewa jukumu hilo la usimamizi. Lakini pia jeshi la polisi kuhakikisha liko katika kila sehemu kuhakikisha usalama na utulivu upo kwenye hayo maeneo. Lakini matarajio tunayotegemea pia kwa wananchi ni kujitokeza kwa wingi. Kumekuwepo na trend ya wananchi kutojitokeza. Hawajitokezi kwa sababu gani? Wengine walishayajua matokeo, yani wanatabiri matokeo, lakini wengine hawaoni umuhimu wa kujitokeza kwenda kupiga kura. Lakini tunachotaka kukifanya kingine ni kuwaondolea hofu wananchi kwamba hakutakuwa, wasisikilize watu wanaowatisha kwenda kwenye vituo vya kupigia kura. Kutakuwa kuna ulinzi mzuri, mtu ajitokeze aende, ataonyeshwa utaratibu, ataangalia jina lake, ataambiwa akapange mstari wapi, akapigie kura wapi, akimaliza anaondoka naenda kufanya shughuli yake. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa kwamba kati ya watu 933,000 waliojiandikisha kwenye mkoa wa Mtwara watajitokeza wote kama sio asilimia 90 mpaka 100 kwenda kupiga kura. Hayo ndiyo matarajio yangu, na hiyo ndiyo kuionyesha kwamba watu wetu wamepata uelewa wa kutosha kuhusu nguvu ya haki yao ya kupiga kura.